Na Bien alikuwa anasema ati saa hizi anafeel ni kama hii pesa mnatumia kwa videos itabidi you find other ways, like mna spend so much on videos na TikTok ndio inasukuma ngoma, ati mpaka inafikiri wasanii itabidi waanze kufikiria kama video ni necessary kaa kitambo.
Kweli.
We unaionaje?
Yeah. Yeah, it makes sense kwa sababu ni ukweli, yani ukija video, yani watu wasanii wengi wanaamini mpaka uweke budget kubwa ama uwe na pesa nyingi ndo uweze kushoot video nzuri, wakati ukikuwa mjanja kama wewe ni mcreative, yani uweza kushoot video yani very simple na ikakaa neat, yani vizuri mpaka watu wakaona umespend. Kama hii video nilitoa ya juzi nimeshoot, yani haiku ni cost much yani, lakini yani watu wanaiona huko nje wanaona jamaa hapa ameikeza, lakini ili cost tu pesa ya kawaida tu yani. Ya, kwa sababu tu pia mimi niliona hivyo, niliona hii kuweka sijui kwenye video sijui malaki 4 3 sijui 2.5 mazina. Sasa mziki ndo hivyo yani, kuna vitu vingi yani tunakuwa unaweza kuwa leo uko sawa, kesho kutwa uko sawa. So ukiwa unawekeza mahali pamoja pesa yako sana, inakuwa ni itakuumiza time fulani.
Yeah.
So I think yani ukiwa creative yani utaspend less kwenye kushoot video, utaspend more, na hiyo pesa nyingine unaweza kufanya vitu vingine yani tofauti. Yeah.
Oh, nawe the most ushai spend kwa video moja ni ngapi?
Ilikuwa 600K.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Okay.
Gani?
Hii inaitwa Isokote.
Oh, Isokote.
Na ilikuwa hivyo nadhani kwa sababu pia tulisafirisha watu kutoka Nairobi kwenda huko.
Yeah.
Ulikuwa tulibeba madem kama 36.
Yeah.
Yeah, models.
Oh, kwani hamkuamua kutafuta cost?
Kwa sababu tuliwork na director ambaye pia alikuwa ana agencies zake za kuita vixen, kwa sababu ajua kila directors anakuwaga na vixen wake ambaye anafeel nikiwaita watadeliver kile kitu ambao nataka, kuliko kwenda kuokota tu mtu mwambie nataka vixen akuone mrembo alafu asikupatie hiyo kitu kwenye video, unajua italeta hiyo mood. So anakuwaga na hizo agencies zake za kutafuta ma models. So yeye ndo alitutafutia.
Oh. Yeah.
Yeah.
So we haujai kuwa na hiyo ya kunini? Hiyo ya kuita tu wa vixen wakuja alafu wanakuja guesswork. Kuna video nisha.
Hiyo nishafanya mara nyingi. Kuna time yani nakwambia niliacha niliona na spend sana kwenye video ndo nikaanza ku reduce hivyo yani.
Yeah.
So niliona kwa nini natumia pesa nyingi hivi, why? Na naweza fanya vitu vingi. So ikawa yaniumiza. Kuna time ilikuwa yaniumiza, ilikuwa yaniumiza, so ndo nikaona hapana. Acha nitumie tu ujanja. Nikaanza kufanya hivyo hata kwenye ino video ya kwanza ambayo kuna video nilishoot ya nani na Johnson Kialo. Ilikuwa tu pia budget ya kawaida yani ambayo yeye director alifeel iko comfortable nao na mimi pia nilifeel haikuniumiza.
Yeah.
Na tulitumia na kitu ilikuwa tu sawa yani kabisa. Yeah.
Okay. Alafu pia